Kutokana na kuzia hiyo, watu wa uwanja wa Amani ilikuwa wanapata athari ya ukuta siku zote wanajenga. Ina maana akawa makamu wa kwanza Rais Maalim Seif Sharif Hamad marehemu, ikawa yeye ni ile katika ofisi yake ni ya mazingira. Kwa hivyo wakamleta huku nyuma, akaiangalia ile sehemu, hata ilipokwisha akamwita Mheshimiwa Abdalla Mwinyi, alikuwa ni mkuu wa mkoa. Akaitwa na waziri huyu wa waziri wa uwanja wa michezo, meneja. Akaambiwa, we sasa hivi tunachokutaka jenga ukuta wako, na hii sehemu iliyokuwa inapata mazingira kama haya magumu, sisi kama ni serikali nitaagizishia fusi hata kama ni gari 30, hawa nitawapa hii sehemu kwanza waihifadhi kutokana na mazingira iliyonayo. Watu wa Amani wakajenga ukuta tu wa uwanja, na sisi tukaletewa hino za magari. Na ulikuja magari yalioletwa, yaliletwa magari kama 12 hino, tukabidi tukaitengeneze ile hali. Tukawa muda wa mwezi mmoja kama ya Mheshimiwa Abdalla Mwinyi pale, sehemu ile ilikuwa haijajengwa chochote, iko vile vile. Sio tukwenda tukaambia hapa sehemu ikatufaa. Kwa hivyo yule mheshimiwa pale pale akamwita katibu mkuu wa mambo ya ardhi na upimaji, akaambia wakatie hawa. Akatukatia, tukalipa pesa zetu. Nafikiri mheshimiwa atazungumza nazo nakala zetu hizo, lakini hatima yake jeshi wakakuchukua. Tulipokwenda kwenye wizara ya ardhi na upimaji tukazungumza kama bwana, sasa ile sehemu sisi tushafusiwa na tushanunua, sasa vipi? Wakatuambia rudini pale pale mkakae. Kwa hivyo sisi ndio tukakaa tena, ndio tumekwenda mpaka sasa hivi hatua iliyofikia ni hapa. Akaja mkuu wa wilaya akasema bwana, hii sehemu inatakikana kwa mambo ya kiserikali. Tukasema sawa, hakuna tatizo. Lakini sasa tulilolihofia ikaja ikawa pengine ni Mission Town ya kuwa huko tangu zamani tuenda tukifuatilia mambo kujuuni, lakini ikawa silo lililokuwa nilo kweli. Tunataka tuhakikishe kama je, hatujakuwa na ugomvi na serikali kama tuwakaidi, lakini tunataka tuhakikishe kama hili eneo ni serikali mwenyewe Mheshimiwa Rais au ni wale watu Mission Town iliyokuwa ikitokea tangu huko mpaka hivi sasa. Sasa lengine tuliloliogopea ni kule tunakokwenda. Ile sehemu kwa kweli sehemu si mzuri, na sisi kwa kweli tunakwenda mpaka sasa hivi hatulali, tunakwenda tunafanya, lakini akili zetu hazifanyi kazi. Kwa sababu gani? Ni sehemu moja iliyokuwa ile sehemu ilikuwa na majumba, wote tunajua majumba yale yamekwenda kupitishwa waya mkubwa hule, wakalipwa pesa, na wengine walikwenda vibanda vibovu, lakini Mwenyezi Mungu anawatajirisha, wamejenga nyumba za kileo. Lakini sehemu ile ndo tundio kwenda kukaa sasa, tukaambiwa tukakae sisi. Na wakati kuwe kuna hospitali kuna serikali zile hospitali ya rufaa, na nyuma yake kuna karakana, na sisi waandishi mnatuangalia kazi zetu, tunaogopa ikaja ikawa ni kama ile sehemu tulionyang'anywa kienje chetu kule ni jeshi, tukaondoka hapa na kule ndo tukakaa mazingira ile, watu wa hospitali wakasema sie bwana, sehemu hii haituhusu kwa watu hawa, halafu sisi tunakwenda wapi? Na sisi hapa tuna mwaka 45 tuko hapa. Kwa hivyo tunalolitaka tunataka tukutane na Mheshimiwa Rais atuhakikishie yeye mwenyewe kama hili suala nalitakamie, kwa sababu hawa wanaokuja wengine naona wanatubabaisha. Mkuu wa Ulaya juzi tulikuja hapa tukamwambia, sasa mheshimiwa, sie tunataka karatasi moja tu mbili, tupe karatasi ya uhamiaji na kuondoka. Anatuambia nitakupeni, nitakupeni. Anambia tupe, kwa sababu sheha wa hapa, mimi kama natumia sheha wa hapa na kuna jenga nyumba yangu kule tuseme Kwerekwe, mimi nitakapoondoka hapa niondoke na karatasi nikamkabidhi sheha wangu kule ajue kama mie ndiye ndani. Sasa atuambia siondoke. Hili ndio lukaona sasa pana Mission Town na uko nyuma yote sasa tushatoka nayo mpaka tukafika hapa. Na lengine tunamtaka Mheshimiwa Rais, ikiwa ni yeye, si atupe fidia, kwa sababu kama si Mwenyezi Mungu na mtume, kama si Mwenyezi Mungu na mtume, sisi sehemu hii sendekuwa ni rafiki ya kuhitaji sasa ile leo, kama ni serikali, kama ni yeye mheshimiwa atakalo kujenga ile atakalolifanya, basi asende kuwa hili swala likakubalika, mbona ende kuwa pale pale pashafusiwa. Na mtizamo ni ule pale waandishi chukuani ile. Ile si yetu tulikuwa nayo mbio ile. Na mpaka sasa hivi je, serikali mimi natoa challenge. Kama serikali tundewaacha wale mpaka ikafika kule. Na mahali ni majumba binafsi, si majumba ya serikali.
Wende kwa na uwezo gani wa kuzinunua nyumba zile mpaka wakafika pale kama sisi? Sasa tunaiomba serikali leo tunaambiwa tuchukuliwe tu kama madagaa tu tukaikwa kule na kwa hali siku nzuri. Tunamtaka Mheshimiwa Rais tukutana naye uso kwa uso. Hatuna wasiwasi, hatuna shaka naye. Ikiwa yeye ni yeye mwenyewe kusema hapa muondoke, tunataka na sisi tuna mazungumzo yetu kidogo tuzungumze naye tu uso kwa uso.
Kwa jina letu Rajabu Hamis Duchi, katibu wa ushirika huu wa fundi mbao. Sisi malalamiko yetu hapa, tupo muda mrefu tunafanya shughuli zetu hizi za kazi zetu za mbao, lakini la kusikitisha sasa hivi tunaondoka hata karatasi ya share hatuna, na tumemwomba mkuu wa wilaya tupatie hati miliki kama hii tuliokuwa tunayo hapa, ambayo tumepewa ardhi na mazingira. Ipindi serikali ilipokuja ya mwanzo ilipotuondosha ikitupeleka kule, ilitupa hati hii na kiwanja tumelipa namba 220 203. Sasa hivi tunaondoka hatuna hata karatasi ya mkono. Na sasa hili ndio linatushtua, na kule tunakotakiwa kwenda kuwekwa kuna hatari, kuna sehemu hatarishi, kuna waya umeme juu una volti nyingi, kuna karakana kuu ya serikali, kuna hospitali ya wilaya inatarajiwa kujengwa. Na sisi ni watu wa pirika na magogo na vishindo. Tusije tukafika pale kesho tukaambiwa ondokeni hapa na hapa, na hapa tushapacha pishachukuliwa. Na vile vile kule tumejengewa mabanda, tunashukuru, hatupingi serikali. Tumejengewa mabanda, lakini vile vile hata umeme haujawekwa. Unasikia? Na wakati huo tuna vifaa vya umeme. Tuna ushirika wetu, tuna mashine zetu za kazi za umeme. Na hatujawekwa umeme wala hatujajua tuna hatima gani mpaka sasa hivi hapa. Na vile vile tunamuomba kwa muda tuliokaa hapa na muda tuliokwenda kaa kule, kwa muda miezi miwili mitatu hatutofanya biashara ya uuzaji, na sisi tuna wake na watoto. Tuko zaidi ya watu 300 hapa katika ushirika wetu huu. Sasa naomba Mheshimiwa Rais atuangalie kwa jicho la huruma. Tukiwa hapa tuna watoto zaidi, sisi wenyewe tupo 300. Angalia kila mmoja hapungue watoto 7 leo nao nyumbani na wake wawili wawili. Sasa tunamuomba Mheshimiwa atusaidie fidia ya kupata alau cha kuendelea maisha. Hatujampinga, tunakubali kutia amri yake kama ni amri yake. Hilo ndo basi la kwangu mimi.
Kwa majina naitwa Rashidi, ni mfanyakazi wa Amani. Sawa eh? Kwanza tulikuwa tuna ombi moja kwa Mheshimiwa Rais, tukutane naye uso na macho ndani ya siku mbili hizi. Ni ombi, si amri, ni ombi kwa mazingira yaliyokuwepo hapa ofisini kwetu. Kwanza sisi tunaondoshwa hapa si kama tumefurahi. Tunaondoshwa kwa sababu ni amri ya mkuu wa wilaya, na alisema kwamba yeye ametumwa na wakubwa zake. Kwa hiyo sisi shida yetu hao wakubwa zake waje watuthibitishie kwamba kweli wamesema tuondoke. Na tunaondoka hapa sisi hatuna hata ile karatasi kwamba mnakwenda hapa mtakaa. Tumemwomba mkuu wa wilaya atupatie karatasi, amesema atatupa. Lakini ikumbukwe karatasi atakayotupa yeye si ya hatimiliki. Atatupa karatasi ya makaazi tu pale, na nyuma yake pale wamefukuzwa watu, wamelipwa mapesa waondoke kwa ajili ya kupisha umeme, maana ni sehemu ambayo inapita vidatu vya umeme. Sasa basi sisi tukishakaa pale siku mbili tatu, ametokea wenyewe ZECO kwenye hati miliki, maana ZECO ana hati miliki. Sisi tutakuwa wageni wa wapi? Na ile sehemu si rafiki. Tumekaa pale siku 5 6, umeme ule imetokea hatari, umekatika ule, kwa sababu kwa Mungu hakuna kubwa. Umekatika, umechukua roho za watu, rais ataika wapi sura yake? Na yeye ndo wakuu wa mikoa na wilaya amesema yeye ndo alotoa amri. Kwa hiyo sisi ombi letu tukutane naye, yeye aje atuthibitishie. Na kama mnavyoona kazi zinaendelea kuondoa kule vitu, lakini sisi hatujaridhika na ile sehemu.
Sina mengi, na matatu tu. Namwambia Mheshimiwa Rais, wanaotupotosha na wewe ni viongozi wetu wa chini. Mheshimiwa Rais, nilitamka mbele yako. Mheshimiwa Rais, nishakuja Ikulu mara zote na Mheshimiwa, labda akitaka niseme, kaniuliza swali, kwa nini hukumwambia siku ile rais? Mimi kiongozi wa siasa naijua siasa ilivyo, nizungumze penye umati wa watu kama kuna kosa hili na kosa hili, na ndilo analoliogopa hawa kuonana na mimi.
Mimi sikuja kwa amri, nimeletwa na hawa. Au hamkusema kama mimi ndio wa kuzungumza? Tumeshindwa. Nina maoni mengi na Mheshimiwa Rais ya kuzungumza, ya kuendesha nchi yetu vizuri. Mimi nina watu 350 wote wananisikiliza mimi hapa. Na nilimwambia rais katika 300 na nusu, 300 kura zako 50 zinayumba yumba. Nilimwambia swala hilo. Mheshimiwa Rais, ufike hapa hizi 50 unijazie. Lakini wapi maskini? Kumbe kusema vile nilijikiongea mie kwamba huyu asionane na rais, labda hawamtaki.
Ulikwenda tarehe ngapi unakumbuka kwa rais?
Ah, jamani, ile tarehe aliyotaka karakana pale. Si kwa kufungua kwa karakana pale, hadhara mkutano. Mheshimiwa Rais wewe akasema tupe shilingi milioni 300 sisi. Mheshimiwa hatukupewa. Mwisho kaja juzi kamishina hapa ananiuliza, babu jinga, na pesa mzopewa na rais milioni 300 mmezitumia nini? Kama mimi nasikitika sana. Tumekwenda kule kuna basikeli mbili na mbuzi. Naambia unkute nani? Na mimi kamera nataka unichukue hasa jicho moja halioni uzuri.
Mliambiwa mpewe na nani milioni?
Rais jua kiriri.
Nani awape? Sio rais, sio?
Hapa malengo ya serikali, nyinyi mmemsikia Mheshimiwa Rais anasema wazi kabisa, serikali hii ipo kwa ajili ya kuwajali watu. Na juzi alipofanya ziara yake, nyewe wenyewe ni mashuhuda, tuliwaiteni pale kwenye lile eneo, mkasema maneno yenu na yeye akakusikilizeni. Maelekezo ya serikali yapo hivyo ninavyokuambieni. Si yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba atatengeneza mazingira mazuri ya wafanya biashara. Ndio hichi kinachofanyika sasa hivi. Hivi ninavyokuambieni sasa hivi tunawahamisha wafanya biashara wa soko la Darajani kuwaingiza kwenye maeneo mengine mengine pale pale Darajani, alimradi tupate nafasi ya kulifanyia ukarabati soko la Darajani. Tumeingia mkataba wa miezi mitatu pale na Simba Developer kufanya ukarabati wa soko la Darajani. Soko lile Simba Developer wametuhakikishia watalifanyia ukarabati kwa muda wa miezi miwili ili kuwapisha wafanyabiashara waendelee. Mtapigwa tarazo mle ndani, sasa hivi bati inaizuliwa upya, mtagongwa upya, kila kitu kitawekwa kipya. Umenifahamu? Yale mabucha yatatengenezwa, kila kitu kipya. Hayo ndiyo malengo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein. Katika kila wafanya biashara wanapofanya biashara zao awatengenezee mazingira mazuri. Umenifahamu? Na wenzangu kule niliwaambia Darajani, hili soko mnaloliona hatuwezi sisi tukaendelea na soko bovu hivi, lazima litengenezwe. Hayo ndo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo kwenye kuhama siku zote kuna ugumu, lakini malengo ya Mheshimiwa Rais ni kuweka mazingira mazuri kwa wananchi wake. Kwa hichi kinachofanyika ni katika njia za kuweka mazingira mazuri. Hapa kuna mradi unakuja, au sio? Wamepewa hawa China CCECC, wanatengeneza mazingira ya kutengeneza barabara 101.9, kilomita 101.9, barabara zaidi ya 156 za ndani zitatengenezwa, pamoja na flyover mbili zinatengenezwa.
Muone kwa mjia au kama tawe.
Awali eneo hili lilitengwa kwa ajili ya kutengenezewa swimming pool, bwawa la vijana kwa ajili ya kujifunza namna ya kuogelea na mambo mengine. Serikali imebadili maamuzi yake, sasa hivi wamepewa hawa waendelee na ujenzi. Kwa hivyo nyinyi tumetengeneza eneo la kule, au sivyo? Eneo la kule tumesema mtakuwepo nyinyi. Maelekezo yametoka, watu wengi wanapataka pale pahala, lakini tumesema nyinyi peke yake hapawatoshi. Kwa hiyo acha tuwabakishe nyinyi, watu wengine tutawatafutia maeneo mengine. Kwa hiyo operation hizi ni operation ambazo ziko mji mzima, ni katika kuimarisha maeneo ya mji wetu, ya nchi yetu na mazingira yetu. Kwa hiyo sasa hivi utaona kwa mfano kesho tunaanza operation nyingine ya Kijangwani. Wafanyabiashara wale ambao wa Kijangwani tunawapeleka Sateni. Kuna maeneo mengine wametengewa Sateni. Sawa? Kwa sababu wale wana mashine, wana nini, mambo yao ya kuchonga chonga, wako watu kama 40 na kitu hivi. Tunawapeleka Sateni kule. Pale Umawa, eneo la Kijangwani linajengwa stendi kubwa ya mabasi na madaladala na mambo mengine kwa ajili ya watu kupata nafasi ya kuweka magari na vitu vingine. Huu mji lazima tuutengeneze. Hivi sasa hivi mnavyoona hapo pana junction ya magari, kwa sababu ya pakijengwa flyover patakuwa hivi. Sisi flyover si tumezoea kuziona tu kwenye ma TV na kwenye movie. Sasa chuma kinajengwa pale, tutakiona live, unakishika live kwa mkono wako. Haya mambo ni magumu.
Si mambo ambayo tumeyazoea, na jambo lolote ambalo hujalizoea ni lazima lina changamoto zake. Ipeni nafasi serikali ifanye maamuzi, itekeleze wajibu wake katika kuwaletea manufaa. Lakini hapa mmeona sisi tumekuja, nimekuja mimi na katibu tawala Dr. Saidi huyu hapa. Hatuna mlinzi, hatuna askari, hatuna kirungu, hatuna bunduki, na vikao hivi tumekuwa tukivifanya na nyinyi hivi hivi. Kwa nini? Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Watu kaeni nao, watu msiwaogope na nyinyi wasiwaogope. Nyinyi ni wawakilishi wangu mimi. Badala ya kuja yeye hapa akazungumza na nyinyi kama hivi, ndo tunatumwa sisi wawakilishi wake. Na mkiona jambo limekuwa gumu zaidi, mimi nina mkubwa wangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mpaka ukiona haya mambo yanakwenda, kwa sababu mkuu wa mkoa tayari ashaniambia simamia, lakini ukishindwa niambie. Kwa na mimi nikishindwa nitapanda juu kwa mkubwa wangu, na mkubwa wangu naye likimshinda atapanda juu zaidi mpaka litamfika mwenyewe. Lakini mkiona mambo yanakwenda ni kwa sababu tunaweza kuyasimamia, au sivyo? Mmekuja na jambo la barua, tumetekeleza barua, tumekupeni barua, ushahidi kabisa, na nakala tumepeleka kwenye vyombo vyote husika. Mnataka umeme, tutazungumza na mkurugenzi wa ZECO, tutazungumza na mkurugenzi wa manispaa. Hapa hamtaondoka kama pale hapatakuwa na umeme. Nataka nikuhakikishieni hilo jambo.
Hilo kwa sababu ila mheshimiwa tutaki umeme peke yake.
Kidogo mheshimiwa,
Mimi naombi kule tunakokwenda kuwekwa, wewe mheshimiwa umesema ardhi ni mali ya serikali na sisi tunakubali kweli ni mali yake, na umetuambia tukitaka ardhi ile sie tuiombe. Tunakuomba mheshimiwa mkuu wa wilaya utusaidie utaratibu wa kuiomba ardhi ile mpaka itusihie kuwa ni mali yetu sisi wana ushirika wa Magogo. Kule tunakokwenda sio tukakae kama yatima, kesho kutwa tutafukuzwa mbio, sio watu wazima, tutapata aibu au tunaibika.
Kwa sababu karata ya mwisho hiyo tena. Unajiwe na mbwa kichaa anakuja.
Utupe utaratibu mheshimiwa, tuiombe ardhi ile mpaka iwe mali yetu sisi wana ushirika wa Magogo. Hapa palikuwa si petu, lakini petu miti yote tumepanda sisi, hiyo mahuisho yote yetu sisi hapa, kila kitu sisi hapa tumefanya sisi, unatuona ha?
Ndio. Natia maji tu mimi. Natia maji mimi. Natia maji.
Pengine wewe hata hujazaliwa, sisi kazi yetu
Natia maji.
Kweli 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 kweli.
tunaifanya hapa. Kwa hivyo tunataka wewe mheshimiwa, na tutakuja ofisini kwako utupe utaratibu wa kuiomba ile ardhi. Tunaitaka bila kukuficha, hatutafuni maneno kama ulivyosema wewe utafuni maneno, na sisi hatukutafuni maneno.
Sawa.
Ardhi ile tunaitaka iwe mali yetu, wana ushirika wa Magogo. Sina ziada hapa, nimemaliza.
Shwaji haliko chini ya mamlaka ya wilaya, ni swala ambalo liko kwenye mamlaka nyingine za ardhi, na nimeshatoa maelekezo yangu kwa uwazi kabisa. Barua nimewapa leo inaonyesha kwamba eneo lile ni la kudumu na eneo lile wataendelea kuwepo wao mpaka pale serikali itakapofanya maamuzi mengine. Na lengo ilikuwa ni kuwapa mazingira mazuri ya kufanya shughuli zao na kupisha maeneo mengine ili miradi ya serikali mingine iendelee. Hilo ndio lengo. Kwa hivyo kabla ya kuwaondoa hapa, tumefanya marekebisho ya ujenzi kule, ndio maana tunawapeleka kule. Na si hawa tu, maeneo mengi ambayo project za serikali zinafanyika tunahamisha eneo moja kupeleka eneo jingine. Tumeanza wafanya biashara wa darajani, palikuwa pana makontena tu mabovu, tumewaondoa, tumewapeleka eneo jingine. Sasa hivi pale pahala panajengwa bazar, ikimaliza watarudi kwenye eneo lile alilokuwa zamani kwa utulivu. Sasa hivi nimewaambia tunafanya ukarabati wa soko la Darajani, au sivyo? Wafanyabiashara tumewaondoa kuwapeleka maeneo mengine, baadaye watarudi baada ya soko kufanyiwa ukarabati. Hawa pia wanaondoka, watu wa Kijangwani wanaondoka. Mote humo kuna miradi ya serikali inatakiwa lazima ifanyike. Ni hayo tu. Sasa mnakutafuta kaka, sikupati. Nataka umeme eneo la Karakana pale, nataka umeme. Wafanyabiashara wetu tunawahamisha kutoka hapa Amani wa Magogo hawa, tunawapeleka pale Karakana. Sasa moja kati ya malalamiko yao, umeme haujafika pale. Kwa hivyo hebu tukae, hebu tuzungumze namna ya kuwapatia umeme kwa haraka pale ndani.
Yaani
Nitakachokifanya, hebu jamani nyamazeni, huyu ndo mkurugenzi wa ZECO.
au nataka nataka iwe official tu, yani basi hivyo tu, tupate kimemo, kuna kimemo kimekuja, basi tunataka sehemu fulani tufanye ABC basi.
Mimi nitakuandikia very official, au nitamwambia mkurugenzi wa manispaa kuandikia, lakini urgently.
Basi niandikie. Mwambie huyo manispaa, mwambie manispaa ndio huyu nimetaka, mwambie anipigie.
Haya basi, sawa sawa.
Lakini jitahidi tupate kama ikiwezekana by leo na kesho tukamilishe hilo zoezi.
Tutajitahidi, tutajitahidi ndugu yangu.
Haya haya, inshallah.
Wewe Mungu alete pia.
Asante, nakushukuru brother. Haya haya.
Nashukuru, asante.
Tumekubaliana pale pana hospitali, lakini arrangement ya namna ya kufanya hii kazi tutakuwa tumeigawanya. Eneo la upande wa huku kushoto ambalo liko mbali na hospitali ndio eneo ambalo tutaweka mashine kwa ajili ya kukata mbao kunini kunini kunini, lakini eneo la huku itakuwa ni zaidi kwa ajili ya displayment ya kuuza na nini na kugonga gonga zile harakati ndogo ndogo. Hayo ndo maamuzi.